Namshukuru Yesu ambaye ametupa heshima na kibali cha kuwa hai jioni ya leo, sababu ni yeye mwenyewe amefanya. Amen. Kama sio yeye wala tusingalikuwepo. Wachawi wanafanya mambo mengi, maadui zako wanafanya mambo mengi. Kuna wengine ambao yani ajali zimeshatengenezwa na mauti, wanasubiria uanguke, bado mikono ya Yesu inakubeba. Sema amen. Kwa hiyo kuwa jioni ya leo sio jitihada, sio akili zetu wenyewe, ni rehema zake. Sio kwa sababu tumeomba sana, vingine tu Mungu ametuhurumia akatulinda kwa upendo na upendeleo. Amen. Kuna ambao wameamka asubuhi lakini sasa wako mochwari na walikuwa wazima, sio wagonjwa. Kwa hiyo mimi na wewe tafakari kila itopo leo upendo huo na neema ambayo Mungu amekusaidia. Tunaendelea na somo letu na nitaka nivuke kipengele viwili na nilishajiandaa kabisa dakika chache kama dakika kama 40 hivi kwanza kujiandaa kuja. Roho Mtakatifu akanipa msisitizo, akasema kwenye hiki kuna watu ambao nataka kwenda kusema nao, kwa hiyo usiruke kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tutaendelea na kipengele chetu cha aina ya mazuio yaliyobeba nguvu ya kimadhabahu kiroho, na leo nitazungumza aina ya tano, aina ya tano. Kwa hiyo andika nami aina ya tano, aina ya tano ya zuio lililobeba madhabahu, aina ya tano. Andika tamko la shari, tamko la shari, tamko la shari ama mabaya lililotamkwa na mtu mwenye kinywa chenye mamlaka kiroho. Tamko la shari ama mabaya lililotamkwa na mtu mwenye mamlaka, na mtu mwenye kinywa cha mamlaka ama chenye mamlaka kiroho, na mtu mwenye kinywa chenye mamlaka kiroho. Tamko la shari ama mabaya lililotamkwa na mtu mwenye kinywa chenye mamlaka kiroho. Kwa hiyo hata kama uandiki kwa bahati mbaya hukuwa umepata himizo la kuandika au umekuja leo, nitakuomba sana utengeneze masikio yako kwenye kusikia ili uweze kupata neno la kukusaidia. Sema amen. Ameza unyonge. Sema amen. Tamko la shari ama mabaya lililotamkwa na mtu mwenye kinywa chenye mamlaka kiroho. Hapo ndo tutasemea hapo jioni ya leo. Baadaye tutamaliza na maombi kwa ajili ya ardhi. Haleluya, mwana wa Mungu. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Wema wako ni mkuu sana. Upendeleo wako ni mkuu sana. Rehema zako ni kuu sana. Umetusaidia toka ulipoibariki leo na kuita leo. Nalibariki jina lako e Bwana. Maana umenishika kuanzia nilipoingia usiku wa Jumamosi kama leo kwenye eneo hili usiku wa saa 6 na kuendelea. Kwa neema yako Bwana, kesho yake ukanipa kuweka msingi kuendelea jioni mpaka leo siku ya saba, kwa namna ambayo si ya kawaida. Hata mimi nashangaa, maana vita niliyokuwa naiona haikuwa vita ya kuelezeka, lakini neema yako ilikuwa ni kubwa. Nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kuachilia kiu kwa watu hawa kusikia, kukubali kutii na kuja kusikia, lakini pia ufunuo na namna ambavyo umetuongoza katika kuomba. Kuna vitu vimezaliwa rohoni, kuna watu wamevuka, kuna watu maisha yao yamebadilika, kuna watu ambao mauti ilikuwa imekusudia kuwamaliza, lakini Bwana umewapa maarifa. Tumtukuze nani zaidi yako wewe? Jioni ya leo siku ya saba, tunaomba tena ule ukamilifu katika roho wa namba 7 ndani yake utujalie, e Bwana. Tupe kusikia, tupe ufunuo, tupe na maarifa, utuponye ndani yake, ili e Bwana tunaposikia tuchukuliwe tena katika viwango vya ukamilifu ambavyo ukitutazama tukiwa tunaishi hapa Magole A na sehemu nyingineko duniani, tuishi katika mapenzi yako. Anza nasi katika neno hili, niuishe mimi ambaye mwili umechoka na sauti na ufahamu. Nipe lugha ya kusema nyepesi ambayo itaeleweka na kila mtu, ili tunapoanza tuanze na wewe, lakini hata katika hitimisho tuhitimishe nawe. Fungua fahamu zetu, ukianza na ufahamu wangu, ondoa uzito juu ya ufahamu mtu mmoja mmoja, ondoa usingizi na kila upinzani. E Mungu Baba, tupe tena jioni ya siku ya saba ya pekee kwa neno lako Bwana, tukakufurahie wewe. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Simlikataa haya ya kuzomea. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri hapa. Jana tulikuwa kwenye aina ya nne, kwenye hatua ya pili, kwenye aina ya nne iliyokuwa inazungumza kwa habari ya madhara yatokanayo na damu iliyomwagika isiyo na hatia. Na katika mazingira haya madhara kadhaa tuliyazungumza, tukasema damu yote inapomwagika isipokuwa na hatia inatengeneza zuio la mafanikio juu ya mtu ama familia. Hii ni moja wapo ya dhara. Lakini dhara la pili tukasema inainua roho ya kisasi na malipizi juu ya familia ya mtu ama familia husika. Dhara la nne tukasema inainua hukumu ya mabaya juu ya mafanikio yaliyo juu ya mafanikio juu ya familia yaliyobeba adhabu zifuatazo. Hukumu ya mabaya juu ya familia yaliyobeba adhabu ifuatayo ama zifuatazo. Adhabu namba moja ambayo tumeweka kama mfano, adhabu ya matatizo. Adhabu gani? Hebu nisomee namba yako moja huko. Adhabu ya matatizo yanayohusiana na damu. Mfano nini? Watu kupata ajali za mara kwa mara. Ya pili, kwa ujasiri soma ya pili, operation za mara kwa mara ambazo zina idadi, yani zinajitokeza tu. Nyingine unaweza ukafanyiwa, daktari ameshakwambia na tatizo fulani, baada ya kufanyiwa wala tatizo hata halionekani au aliishi. Nyingine kwa sauti basi, watu kupata matatizo ya nini? Ya kutoka damu ama bleeding ya mfululizo. Ndio tuliishia hapo eh? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine tukasemaje? Adhabu. Jambo namba mbili tukasema adhabu. Hiyo ilikuwa ni namba moja pamoja na mifano yake. Namba mbili tukasema adhabu ama hukumu ya magonjwa mabaya. Mfano sukari, pressure, sukari, kansa, HIV na kadhalika. Ya tatu, ukiona mwalimu anauliza maana anataka kuangalia wanafunzi wanaandika. Ya tatu, hukumu ya matatizo ya kiuzao ndani ya familia. Ya nne, asante sana, hukumu ya maisha ya umaskini na ufukara ndani ya familia. Haya yote Roho Mtakatifu alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea nasi, alikuwa anaongea na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kumpa maarifa ya kutoka kwenye maombi ya kumlaumu Mungu na kwenda kwenye maombi ya kushughulika na chanzo cha tatizo ambalo aidha unaliishi ama unaliona kwenye maisha yako. Kwa sababu unaweza ukalalamikia Mungu, sina watoto, kwa nini? Na kile na kile na kile, kumbe na mambo yaliyofanyika. Na nilitoa mifano kadhaa hapa siku ya jana. Siku moja tulikuwa tunamwombea mtu mmoja kwenye semina hapa hapa mjini, na katika kumwombea, ana miaka mingi, mtu aliokoka miaka, ni mtu mtoaji wa sadaka mzuri, kwa sababu pia Mungu amembariki kwa nafasi ya cheo ama nafasi ya kikazi, amebarikiwa. Kwa nasi kwa kinatusumbua sana. Kwa nini? Pamoja na sadaka zote, pamoja na kujitoa, hata saa nyingine ana facilitate vitu kwa watumishi vingi tu, ana moyo wa kutoa. Unajua kuna watu ambao wamepewa hawana moyo wa hivyo, ana moyo huo yeye.
Atafanya hiki, atafanya kile, yani kanisani kuna ujenzi au kuna kitu gani, yeye kutoa milioni kama anatoa 1,000, kutoa milioni 5 kama anatoa 1,000. Tukawa na maswali, Mungu kwa nini na ana moyo na ameokoka, hatuoni mahali ambapo ana shida. Kwa hiyo siku moja tumekaa, kwa sababu ana miaka kama 20 sasa kwenye ndoa, na sasa ana zaidi ya miaka 20 sasa. Katika kumwombea kwa toba nzito na maombi, akaanza mzimu ikaanza kulipuka, ikaanza kuongea ndani yake, hawa hawezi kupata uzao, hawezi kupata uzao kwa sababu babu zao walitoa watoto kule milimani. Ilikuwa ni koo zinazoishi milimani. Kule milimani kulikuwa na chemichemi ya ukoo. Hiyo chemichemi ya ukoo inachemka maji. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kutupa watoto wachanga kwenye ile chemichemi kama sadaka kwa miungu. Kwa kitendo kile walichokifanya cha babu zake kwenda kutupa watoto kwenye ile chemichemi ambayo ilikuwa ya kuabudia miungu, ambayo yenyewe ina maji yanayochemka, halafu hakuna moto, yani hakuna anayechemsha yale maji kwa kuni, ila yanachemka kwa sababu ni maji maalum ambayo ilikuwa ni chemichemi ambayo ni madhabahu ya miungu. Wanakwenda wanatupia watoto kule, watoto wanachemka mpaka wanakufa vichanga kwa yale maji. Wanasema hapo ndiko tatizo lao la watoto, kwamba Mungu alikasirika akaamua kuzuia uzao kwenye kile kizazi. Akasema kama nawapa watoto kama baraka, alafu wao wanaenda kuitoa kwa miungu, kuwatoa kwa miungu mingine, nawapa hili nini? Sasa bahati mbaya adhabu haiji kwa wakati kwa watu wale, kwa sababu wao wana watoto, wao wanafanya vya kwao. Inakuja kwenye kizazi chao, inakuja kwa wajukuu zao na vitukuu vyao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hakuna tatizo lililoko mahali ambalo halina sababu. Hakuna tatizo lililoko mahali, kuna mtu amenielewa, nimesikia akisema ambalo halina uhalali. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Uwaga Mungu haonei, yeye amejiita Mungu wa rehema. Kwa hiyo huwezi kuona kwenu ni maskini kwamba eti ni Mungu ameamua kuwaonea. Kabla ya kuwa maskini mlikuwa matajiri, babu zako huko nyuma, lakini wana kitu walifanya. Wao wanatokea Arusha, kwenye kabila linalotokea, sijajua makabila mengine ya kaskazini, lakini miaka ya nyuma watu walikuwa wamefanikiwa sana kwenye kahawa. Katika kufanikiwa kwenye kahawa zilikuwa na hela, watu walikuwa wanauza, wanapeleka kwenye vyama vya kahawa, wanapata hela. Sasa wababa walikuwa wanakwenda kustarehe sana, wanalewa sana miaka ya nyuma, na walipokuwa wanalewa, anakuja akitangatanga, anatembea na miguu yake kijijini, anatangatanga, akimkuta mtu yuko barabarani anapita kwenye kunani kwake, yani anajifanya kabisa kwamba sasa amezidiwa, kumbe hajazidiwa, anakuona unapita hapo, anakuja makusudi anakukanyaga. Alafu baadaye unaweza kusema ulevi, alafu baadaye ukitaka kureact, kwa nini umenikanyaga? Anakuambia kabisa kwa kiburi, sio mimi nimekukanyaga, ni jani la kahawa limekukanyaga. Na anaongea, ni jani la kahawa limekukanyaga. Toka wakati huo kahawa zikaanza kupukutika taratibu, kwa sababu anayehukumu ni Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anayehukumu ni Mungu. Mungu akikupa chochote ukawa na kiburi nacho, ukawaonea watu. Angalia watu ambao wanakuwa na hela, wanakuwa serikalini, wana nafasi nzuri wakiwa na hela, alafu wakaanza kubeba wake za watu, wakaanza kubeba waume za watu. Watakaa miaka miwili, mwaka wa tatu kuendelea, anaanza kupukutika, poteza cheo, mali zinaisha, kila kitu, kwa sababu anayehukumu sio yule anayetendewa, ila Mungu akae mbinguni ndiye anaanza kuhukumu. Kwa walipokuwa wanakanyaga watu makusudi, kwa sababu ni maskini, hana kitu, anamwambia so mimi nimeukanyaga, ni jani la kahawa. Na Mungu naye akadili na jani la kahawa linalowapa kiburi, kakausha kahawa.